Ikifikia muda fulani ushaiuza bwana.
Mama Dangote. Ricardo Momo. Tony Fumbwe, salimia mkubwa Fela.
Yule dada jana afyayo ilikuwa nkichelewa mwanangu, wanipigia masimu hao, naambia nishamaliza kukata nywele wakati ndo naanza sasa.
Babjeke alile ile business no muona nikapata business leo mimi nikasema babjeke lile. Ha? Aha.
Na kumbe auliziwa kwanza ni mke wa mtu.
Kasema nani?
Ikisha shayo kanampata vipi? Ni shemeji yake kwa yule mkewe Manji. Mimi namuona ana heshima yule dada, alo haki ya Mungu. Ana heshima zake, nikasema labda ndemo tu mke wa mtu bwana. Nikacheka kwanza. Sasa katika kuchanganyikiwa changanyikiwa, maana mpaka mwisho akapewa simu yeye sana shayo, ongea na mshikaji huyo hapa anayenitesa, maana hataki kuja kumchukua. Ah, kakaangu unachelewa, naambia we hapo wapi Pangani mbali kwa kusema walalamika poto, alafu pande daladala ngari ya direct hatusimami pahali. Ah, nachelewa nini bwana, tumo kwenye gari kankosea kutuma SMS. Huyo kakake anayempigia simu anayemuuliza uko wapi, sijui nini.